Naam, ni kikosi cha Simba hiki ambacho kimewasili hapa uwanja wa ndege muda huu kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea
Uwanja wa ndege kama unavyoona mtazamaji, kikosi
Mandhari nzuri ya Simba
barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Basi hili ambalo limekuja na wachezaji wote tayari kocha mkuu Benchika ameshawasili hapa airport kwa ajili ya kuwaongoza wachezaji kuelekea kule Misri kwenye mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, hawa ni wachezaji kama ambavyo unaona wakiwa wanawasili hapa pamoja na viongozi wa benchi la ufundi na watu wengine ambao walikuja hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Egypt kwenye mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao unapigwa Ijumaa ya wiki hii majira ya saa 5 kamili za usiku. Basi lao limewasili hapa wakati huu tayari wakiwa wanaanza safari yao. Huyu ni kocha mkuu Suleiman Ali Matola, kocha msaidizi Suleiman Ali Matola ambaye anawasili hapa muda huu kwa ajili ya kukiongoza kikosi cha Simba kuelekea kule Misri. Kama ambavyo unaona ni basi zima hili. Kapteni huyo Mohamed Hussein Tshabalala ambaye naye yuko hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko Misri kwenye mchezo wao wa robo fainali dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Kocha mkuu, kocha msaidizi huyu Suleiman Matola naye akiwa yuko hapa. Tazama. Tutampata hapa kocha Suleiman Matola tuambie kama maandalizi yao yako vipi, lakini safari ikoje? Coach, habari ya asubuhi.
Ya, salama salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Maandalizi kiujumla kwenda kumkabili Al Ahly yako vipi mpaka sasa hivi?
Ya, nafikiri maandalizi yako vizuri, kila kitu kimefanyika. Kikubwa ni Watanzania waweze kutuombea kwa kweli, tuweze tukafanya vizuri katika mchezo wetu.
Mlipoteza mchezo wa kwanza goli 1-0, mnaenda na nguvu gani sasa kuhakikisha walau hata mnapindua meza na kutinga hatua ya nusu fainali?
Ya, nafikiri tulipoteza na bahati ilikuwa kwetu, mpira ulikuwa ni mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri spirit tulikuwa nayo katika mechi ya kwanza ndio tutakwenda nayo katika mechi ya pili kuhakikisha tunapindua meza.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Watuombee kwa kweli, na sisi tunaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kile wana Simba wanahitaji Simba wafanye.
Kila la heri coach.
Asante sana.
Naam, ni kocha wa Simba, kocha msaidizi Suleiman Ali Matola ambaye amezungumza hapa kwa niaba ya benchi la ufundi akiwa anagusia maandalizi yao kuelekea kwenye huo mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Naam, Ali Salim huyu hapa akiwa anaonekana hapa, Kibu Denis Prosper naye akiwa yuko hapa, wote hao wakiwa wanajiandaa na safari kuelekea huko Misri kwenye mchezo wao dhidi ya
Kama anavyoweza kuwa ameshafanyia maandalizi
na bado
Mbali namuona goalkeeper wa Simba Al Salim kwema.
labda tuambie tujaribu kuzungumza nao.
Lazima upo kaka.
Kibu Denis, habari ya asubuhi.
Vipi unazungumzaje mchezo wenu Al Ahly mechi ya marudiano?
Kibu. Naam, Kibu amegoma kuzungumza chochote hapa kama ambavyo umeona yao ya kuelekea kule Misri cha Al Ahly. Kwa mbali anaonekana huyo Baka naye akiwa ni sehemu ya kikosi.
Bro, ndio huyo, just speak out a little. Just the preparation. How are you ready to face Al Ahly?
We were ready.
After the lose 1-0 in the last game, what is your say now? All the best, brother. Thank you. Naam, huyo lakini yupo Shomari Kapombe na hapa.
Naona wachezaji wa Simba bwana leo.
Kuelekea huko Misri kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Kaka, mambo vipi? Bro, kwema?
Ndugu yangu, simtaki ubaya.
Bwana, huyu ni David Kameta.
Kwenye ndege.
Lakini kwa mbali ameonekana Fabrice Mwamba Ngoma naye tayari.
Mchezaji ambaye taifa Konde Boy kwenda kucheza dhidi ya National Al Ahly ambao Simba imepumzika vizuri sana. Kaka, mambo vipi? Kaka. Mambo safi. Dr. Chama.
Mambo vipi bro?
Say something. Eh? Haya.
Ambacho tayari kipo hapa airport kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea kule Misri kwenye mchezo wao wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa pili dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa Ijumaa ya weekend hii majira ya saa 5 kamili za usiku. Kikosi cha Simba kimefika hapa kikiwa full mkoko, kikiwa kamili kwa ajili ya kwenda kumkabili Al Ahly kwenye mchezo huo ambao utapigwa pale Cairo, Misri. Wachezaji wote wako hapa wakiwa wakiongozwa na kocha mkuu Adel Benchikha, lakini pia kocha msaidizi Suleiman Matola yupo hapa pamoja na wachezaji wote muhimu wa kikosi cha Simba wakiwa wamesafiri kuelekea huko Misri kumfuata Al Ahly. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Simba wamefika hapa airport tayari kwa kufanya check up na kuianza safari hiyo ya kuelekea kule Misri kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Al Ahly.